Mambo vipi bwana?
Shwari, tunashukuru Mungu.
Kama kawa bwana, watu washakuzoea kwenye music, lakini wanakuona huko kwenye Ndondo Cup.
Kama dawa. Naam. Da.
Boli lipo?
Mimi hasa nimeanza kuchambua mpira ujue kabla ya muziki.
Ah?
Kwa hiyo mimi mpira naujua vizuri.
Ndio.
Wala sina shaka na mpira. Na ndondo toka siku ya kwanza mpaka leo tunakaribia kumaliza.
Ndio.
Na chama langu mimi toka siku ya kwanza na Kibangu, mimi nakaa Kibangu.
Ah, unajipakulia manyama kwa sababu imeingia finali bwana.
Toka siku ya kwanza niliwaambia Kibangu si ndo tunachukua kombe.
Ndio.
Kwani hii 2023 si ndo mwaka wa kula chuma, si ndo mwaka wa kivumbi, si ndo mwaka nimetrend.
Ndio. Ndio.
Sasa tena na kombe lisije Kibangu nikamaliza kabisa mwaka.
Oh, Kibangu kula chuma hiyo.
Kila kitu. Alafu nyiwe wakati mnakuja kunioje mambo yale ya Zuchu mlinifuata wapi? Si Kibangu.
Ndio.
Ndio kule mnaponifuata kwenye kombe hili sasa.
Ndio. Mimi nataka nifahamu, umesema boli bwana wewe lipo na ulianzia kuchambua. Kwa namna ambavyo soka letu unaliona ligi kuu soka Tanzania bara kiujumla, nini maoni yako kwa sasa hivi tofauti labda na zamani?
Sasa hivi mpira umekuwa, kwa sababu kitu cha kwanza mpira wetu umekuwa unaonwa. Unaonwa dunia nzima. Unajua kila kitu lazima kiwe kinaonekana. Kupitia kuangalia kwenye TV, mpira wetu unaonwa na watu wote, dunia nzima inaona. Alafu hata refari akifanya ujinga wanamuona, yeye mwenyewe anajisuta akija kuangalia nyumbani na mkewe, akiangalia mpira, naona hapa mimi kweli nimezingua. Tofauti na zamani mpira unachezwa huko, hata yale mambo ya tukienda kucheza nje tulikuwa tunasema timu imeonewa, imeonewa, lakini sasa hivi tunaona timu zikienda kucheza kimataifa tunaona kwenye TV. Kwa mpira sasa hivi hamna kisingizio, mpira umesogea, umesogea, uko vizuri.
Hamna kisingizio. Ndio. Nataka nifahamu katika wasajili mpya za Simba na Yanga, baadhi kama Max Nzengeli, Pacome, lakini Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Onana. Maoni yako kwa wachezaji hawa, nani kakufurahisha zaidi kwenye usajili wao?
Maybe ligi si ndio imeanza.
Ndio kwa katika mechi chache.
Mimi kwa sababu naujua mpira, simsifii mtu wala simpondi mtu kwa mechi moja au mbili. Kwa sababu kumbuka Miquissone alipokuja mara ya kwanza ile, watu walimponda, baadaye akaja kuwa mchezaji mkubwa. Angalia alipokuja Mayele, watu akili yao ilikuwa kwa Makambo. Mayele akaja akatoboa. Mpira bado mpaka itapofika mechi 5 6 kwenye ligi ndio utaona sasa huyu yuko vipi, huyu yuko vipi. Kwa sababu mpira bwana unaweza kukubali siku moja na ukasajiliwa na ukapotea. Kuna mtu mwingine mpira unamkataa hata mechi 3, alafu anakuja kuwa mchezaji. Kwa hiyo swala la sijui nani kapata mchezaji nani, tusubiri.
Ndio.
Ila wale jamaa zangu wale hamna kitu, wale kuna maneno tu.
Jamaa zako nani hao?
Si umeona hata mashindano hayajaanza washatolewa wale.
Azam Babu Zaka.
Wale hamna kitu. Pale tajiri anatakiwa afanye jambo.
Lipi?
Afanye jambo. Anajua mwenyewe. Lakini kwa vile
Kwa maana hata nyinyi huku wakubwa mnafanyaga jambo.
pale afanye jambo kwa watu ambao wamemzunguka kwenye timu.
Okay.
Kwa hiyo kuuliza muhimu.
Sawa.
Mama Samia anatoa mawaziri bwana, itakuwa wao.
Shukrani.